Ukristo ama katika Uislamu. Kwa hivyo leo tunataka tujue ni dini gani ambayo inashirikiana na majini. Hilo ni somo ambalo hata Wakristo nataka mulisikilize kwa makini, maana ni somo ambalo tunastahili tulielewe. Maana majini tunastahili tuwajue kwanza, halafu tujue kama wako kanisani, tuame wote tuende msikitini. Tukipata wako msikitini, misikiti ifungwe, watu wakuje katika Ukristo. Kwa hivyo hilo ndio somo la siku ya leo. Nataka nimkaribishe Ustadhi Ali Hassan akuje asimamishe mada wakiwa na Ustadhi Musa, tuangalie masuala hayo yanakuwaje. Je, Uislamu ndio unashirikiana na majini ama ni Ukristo? Hilo ndio somo ambalo tunataka tulisikie, halafu baadaye tujue. Wakati tumejua tuame mapema mapema kabla majini hawajatumaliza. Mtu wa Mungu, karibu sana ili kwamba utupe mada.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametujalia tena akatupatia uzima na akasababisha tu ni miongoni wenye kusimama uwanja huu mara nyingine. Pasta ametangaza mada, na mada ambayo ameitangaza ni mada ambayo inasema kati ya Uislamu na Ukristo ama kanisa na misikiti, ni wapi majini wanapatikana? Na akasema ya kwamba ikiwa leo hii itapatikana ya kwamba wapo msikitini, basi tuame twende kanisani. Na akasema ikiwa iwapo watapatikana kanisani, basi moja kwa moja msikitini. Ndio kauli yake. Kwa hivyo kati ya Uislamu, Waislamu na Wakristo, ni watu gani ambao wanahusika na majini? Kwanza nataka nifundishe majini ni nini. Majini ni nini? Na ili wawe majini wametoka wapi? Na isiwe ya kwamba mimi kama Muislamu ama mimi Muislamu nimesimama mbele yenu kwa kusukuma hii mada iwe ya kwamba natetea majini. Mimi sitetei majini, wala sina uhusiano na majini, wala Uislamu hauna uhusiano na majini. Kwa hivyo nitaingia moja kwa moja katika mafundisho. Mwalimu, tafutie kitabu cha Qur'an sura ya 6 aya yake ya 100.
Naam. Qur'an 6:100 nasema Bismillahirrahmanirrahim.
Safi.
Na juu ya hivi wamemfanyia Mwenyezi Mungu majini
Yani kuna watu ambao wamemfanyia Mwenyezi Mungu majini.
kuwa washirika wake,
Endelea. Yani kuna watu wanasema ya kwamba majini ni washirika wa Mwenyezi Mungu. Kuna watu ambao wanasema majini ni washirika wa Mwenyezi Mungu. Endelea.
hali yeye ndiye aliyewaumba,
Hali yeye Mwenyezi Mungu, kwani huyu Mwenyezi Mungu kumbe yeye ndiye aliyeumba majini.
si majini,
Ina maana hawa majini ni viumbe vya Mwenyezi Mungu. Lakini kwa kuwa ni viumbe vya Mwenyezi Mungu, kuna madai, kuna watu ambao wanadai ya kwamba Mwenyezi Mungu ako na ushirika na majini. Kwa hivyo endelea mwalimu wangu.
na wanamsingizia Mwenyezi Mungu kuwa na watoto wa kiume na wa kike.
Na hawa watu hawajakomea hapo, bado wanasingizia Mwenyezi Mungu ya kwamba Mwenyezi Mungu ako na watoto wa kiume na Mwenyezi Mungu ako na watoto wa kike. Yaani licha kusema ya kwamba majini wana ushirikiano na Mwenyezi Mungu, bado wanaendelea kusema ya kwamba Mwenyezi Mungu ana majini ana watoto wa kiume na tena Mwenyezi Mungu ana watoto wa kike. Endelea mwalimu.
Wakasema haya pasipo kujua,
Wakasema haya, yani haya maneno wanayasema tu pasipo kujua. Endelea.
ameepukana Mwenyezi Mungu na upungufu,
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ameepukana na upungufu wa kushirikiana na majini.
na juu kuliko yale wanayomsifu nayo.
Na Mwenyezi Mungu ako juu na yale ambao wanamsifu nayo. Kwa hivyo hapa tumeshapata ya kwamba kuna watu ambao wako na madai ya kwamba Mwenyezi Mungu ana ushirikiano na majini, ila hali Mwenyezi Mungu hana ushirikiano. Majini ni viumbe vya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndiye aliviumba. Hebu mwalimu, endelea soma.
Yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi,
Mwenyezi Mungu ndiye ameumba mbingu na ardhi.
inaminikinikaje awe na mwana hali hana mke?
Tulia. Kwa hivyo tulia. Mungu ndiye ameumba kila kitu, na licha kuumba majini, ameumba mbingu na akaumba ardhi. Hebu nenda katika sura ya 15 aya yake ya 27 tuone Mwenyezi Mungu ameumba aje majini, kwa sababu Qur'ani tushaambiwa katika aya ya kwanza ya kwamba yeye ndiye ambaye ameumba majini. Hebu tusome, soma tusikie nasema nini.
Na tulimuumba mwanadamu
Mwenyezi Mungu anasema yeye alimuumba mwanadamu.
kwa udongo
Mwanadamu ameumbwa kwa udongo mkavu na safi safi.
mkavu unaotoa sauti unapogongwa, unaotokana na matope meusi yaliyovunda.
Endelea. Naam.
Na majini tuliwaumba kabla
Na majini. Mwenyezi Mungu anasema majini aliumbwa kabla huyu mwanadamu.
kwa moto
Aliumbwa kwa moto wa upepo.
wa upepo wenye joto kubwa kabisa.
Kwa hivyo wenye joto kubwa kabisa. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu anatuambia ameumba mwanadamu kutokamana na udongo, na ameumba majini kutokamana na moto. Kwa hivyo Mungu ndiye ameumba majini, lakini vile alivyomuumba mwanadamu ni tofauti na vile alivyomuumba majini. Majini wameumbwa kutokamana na moto. Hebu safiri kwa 32:13 Qur'an. 32:13. 13.
32:13 Qur'ani inasema, na tungalitaka tungempa kila mtu uongofu wake
Naam. Mwenyezi Mungu anasema angelitaka angempa kila mtu uongofu wake kwa lazima,
kwa lazima, kama tulivyowapa malaika
kama alivyowapa malaika.
alitakalo, lakini binadamu amepewa huria ya kufanya litakalo,
Naam. Lakini mwanadamu amepewa uamuzi wa kujiamulia, anaweza akafanya jambo lolote ambao hanalitaka. Na
lililo jema na baya.
lililo jema na baya kwa mwanadamu ni yeye kuchagua. Wewe ukichagua kufanya mambo mazuri ni sawa kwako, na wewe ukipenda kufanya mambo mabaya pia itakuwa ni shauri yako. Endelea.
Lakini imehakikika kauli
Lakini imefika kauli iliyotoka kwa Mwenyezi Mungu.
iliyotoka kwangu, kwa yakini nitaijaza jahannamu
Mwenyezi Mungu anasema ataijaza jahanamu kwa wote hawa majini na watu ambao ni wabaya.
kwa wote hawa majini na watu ambao ni wabaya.
Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu ameweka wazi, baada ya Mwenyezi Mungu kusema ya kwamba mwanadamu amepewa kichagulio, anaweza kachagua kibaya na anaweza chagua kizuri. Licha kuwa akichagua kibaya, basi Mwenyezi Mungu atamjaza huyu mwanadamu na majini ambao wamefanya mabaya. Kwa hivyo wewe ukifanya mabaya, basi utauzishwa na majini na makazi yako itakuwa ni moto wa jahannam. Mwalimu, hebu safiri kwa 34 40 mpaka 41 Qur'ani.
Naam. 34.
34 40 na 40 mpaka 41 Qur'ani. Kwa haraka haraka mwalimu, 34.
Na wakumbushe siku atakayokusanya wote,
Naam. Na Mwenyezi Mungu anasema wakumbushe siku ambao atawakusanya wote,
kisha atawaambia malaika,
kisha Mwenyezi Mungu Ambia malaika, je,
Je, hawa walikuwa wakikuabuduni?
hawa walikuwa wakikuabuduni?
Waseme, umeepukana na kila upungufu,
Waseme, sisi tumeepukana na kila upungufu.
wewe ndiyo kipenzi chetu,
Wewe Mwenyezi Mungu ndiye kipenzi chetu, si hao, bali wao walikuwa wakiabudu majini, wengi wao.
si hao, bali walikuwa wakiwaabudu majini. Wengi wao waliwaamini hao majini.
Kuna watu ambao walikuwa wanaabudu majini na kuna watu ambao walikuwa wameamini majini. Endelea.
Basi Mwenyezi Mungu atawaambia,
Basi Mwenyezi Mungu ataambia wale waliokuwa wakiabudu majini na kuamini majini, hii leo
hii leo hawataweza baadhi yenu kuwavutia nafuu wenzi wao,
hawezi baadhi yenu kuwavutia unafuu baadhi yao,
wala kuwaondoshea madhara.
wala kuwaondoshea madhara.
Na tutawaambia wale waliodhulumu nafsi zao,
Na tutawaambia wale waliodhulumu nafsi zao,
onjeni adhabu ya moto
onjeni ajabu adhabu ya moto. Yani ilikuwa mkiukadhibisha.
mliokuwa mkiukadhibisha.
Yani wale ambao walikuwa wanaabudu majini na walikuwa wanaamini majini, basi Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama atawaambia kwamba onjeni adhabu hii, adhabu ambao mlikuwa mkisubiri. Mwalimu wangu, hebu naenda katika 37 158.
Naam, 37 100
58. Naam.
Qur'ani inasema
Na iseme
100.
158.
Bismillahirrahmanirrahim.
Safi.
Na wameweka nasaba baina yake na majini,
Na kuna wale ambao wameweka ukoo baina yao na majini, wakasema vile vile, wakasema kwamba majini ni watoto wa Mwenyezi Mungu.
wakasema vile vile kuwa majini ni watoto wa Mwenyezi Mungu,
Yaani kuna wale ambao wameweka ukoo na majini wakidai ya kwamba hawa majini pia ni watoto wa Mwenyezi Mungu. Endelea.
na majini wamekwisha jua
Na majini wao wamekisha jua hakika wao majini bila shaka majini wataingizwa motoni kwa ubaya wao,
hakika wao bila shaka watahudhurishwa motoni kwa ubaya wao, na kwa kuwa wao ni viumbe wabaya
kwa kuwa hawa majini ni viumbe, lakini ni viumbe wabaya kama viumbe wengine wabaya.
kama viumbe wengine wabaya.
Hii ni aya katika Qur'ani. Endelea.
Mwenyezi Mungu yumbali
Mwenyezi Mungu yu mbali na sifa wanazompa,
na sifa wanazompa, isipokuwa waja wa Mwenyezi Mungu waliochaguliwa
isipokuwa waja wa Mwenyezi Mungu waliochaguliwa na Mwenyezi Mungu.
na Mwenyezi Mungu. Hao ndio wanaojua kumsifu Mwenyezi Mungu.
Hao ndio wanaojua kumsifu Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo aya iko wazi ya kwamba wale ambao waliweka ukoo na majini na wakaweka majini ya kwamba ni washarika wao, ila hali majini wenyewe wanajua ya kwamba watahudhurishwa motoni. Kwa hivyo wewe ukifuata hiyo njia, basi wewe pia na majini mtakuwa mnaingizwa katika moto wa Jahannam. Hebu 41 39 29 mwalimu.
Bismillahirrahmanirrahim.
41 29 Qur'an.
Inasema, na wale waliokufuru
Na wale waliokufuru
watasema katika kutiliana chonza,
watasema katika kutiliana chonza, Mola wetu
Mola wetu tuonyeshe wale waliotupoteza
tuonyeshe wale waliotupoteza miongoni mwa majini na watu, ili
miongoni mwa majini na watu, ili tuwaweke chini ya miguu yetu,
tuwaweke chini ya miguu yetu wapate kuwa.
wapate kuwa miongoni mwa walio chini kabisa.
Kwa hivyo kuna wale ambao walishirikiana na majini, na ukishirikiana na majini basi siku ya Kiyama mtawekwa katika tanuru ya moto. Hii ni kauli ya Qur'ani. Hebu mwalimu wangu nisomee kitabu cha Qur'ani sura ya 46 aya yake ni ya 29.
Qur'ani
46 aya yake ya 29.
inasema, na wakumbushe tulipokuletea kundi la majini
Naam. Mwenyezi Mungu anaambia Mtume Muhammad ya kwamba kumbuka tulipokuletea kundi ya majini Kuja kwako wewe Muhammad kusikiliza Qur'ani.
Kuja kwako kusikiliza Qur'ani. Basi walipohudhuria
Basi majini walipohudhuria kusikiza Qur'ani walisema nini?
walisema kuambiana,
Wale majini waliambiana, nyamazeni, tusikilize maneno ya Mwenyezi Mungu.
nyamazeni, tusikilize maneno ya Mwenyezi Mungu. Na ilipokwisha somwa
Na ilipokwisha kusomwa Qur'ani,
walirudi kwa jamaa zao
majini walirudi kwa jamaa zao wakiwaonya za jamaa zao, wakiambia jamaa zao, enyi watu wetu, hakika tumesikia kitabu ambayo iliteremshwa baada ya Musa,
wakiwaonya, wakasema, enyi watu wetu, hakika tumesikia kitabu kilichoteremshwa baada ya Musa, kinachosadikisha yaliyokuwa kabla yake,
ambayo inasadikisha iliyokuwa kabla yake,
kinachoongoza katika haki,
kinachoongoza katika haki, katika njia iliyonyoka.
katika njia iliyonyooka.
Yaani hapa kuna siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anasoma Qur'ani, basi majini wakapelekwa kule wakisikiza Qur'ani. Na majini waliposikiza Qur'ani walisema kwamba tumesikia maneno ya ajabu ya Mwenyezi Mungu, maneno ambayo yana uongofu ndani yake. Waliporudi kwa wenzao wakasema tumesikia kitabu cha ajabu, kitabu ambayo iliteremshwa, hiki kitabu kinaongoza. Wakaambia wenzake. Hebu mwalimu, nenda katika 72:1 Qur'an. 72:1.
1 Qur'ani
Naam.
inasema kwa sema imefunuliwa kwangu
Sema imefunuliwa kwangu
ya kuwa kundi moja la majini
ya kwamba kundi moja la majini lilisikia Qur'ani likasema,
lilisikia Qur'ani likasema, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu
hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu.
inaongoza katika uongofu,
Hiyo Qur'ani inaongoza katika uongofu, kwa hivyo tumeiamini.
kwa hivyo tumeiamini.
Yaani majini waliposikia Qur'ani ikisomwa maneno ya Mwenyezi Mungu waliamini Qur'ani kwa sababu ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Hebu nenda 11:119.
11:109 Qur'ani 119,
119. Naam.
isipokuwa wale ambao Mola wako amewarehemu, na kwa rehema hiyo Mungu amewaumba, ila wenyewe tu hao
Naam. 11:119 mwalimu. Quran 11:119. Endelea.
Hiyo Mungu amewaumba na ili wenyewe tu hao, wengine wamehitari mabaya.
Naam.
Na litatimia neno la Mola wako la kuwa kweli kweli taijaza Jahannam
Kweli kweli Mungu anahapa akisema ya kwamba kweli kweli ataijaza Jahannam kwa majini na binadamu
kwa majini na binadamu wote walio wabaya.
Licha kwamba majini walisikiza Qur'ani na wakasema kwamba Qur'ani ni Qur'ani ambayo inaongoza watu katika uongofu, kitabu cha ajabu, bado Mwenyezi Mungu anasema ataingiza majini na wale watu wabaya katika moto wa Jahannam.
Kitabu cha ajabu.
Hebu nenda katika Qur'ani 7:179.
Qur'ani
7:179.
inasema, na bila shaka tumewaumbia moto wa Jahannam
Naam. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema bila shaka ameumba moto wa Jahannam wengi katika majini na katika wanadamu.
wengi katika majini na wanadamu. Kwa sababu hii nyoyo wanazo, lakini hawafahamu kwazo,
Kwa sababu hiyo nyoyo wanazo, lakini hawafahamu kwa hazo, hawataki kufahamu kwazo.
hawataki kufahamu kwazo, na macho wanayo, lakini hawaoni kwayo, na masikio wanayo, lakini hawasikii kwayo.
Na macho pia wanayo, lakini hawaoni kwa hayo. Masikio wanayo, lakini hawasikii kwa hayo.
Hao ni kama wanyama, bali wao ni wapotofu zaidi.
Hao ni kama wanyama, wao ni wapotofu. Ina maana wale watu wanadamu ambao wanashirikiana na majini kutenda mabaya, Kuenda kinyume na Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu anasema ataijaza jahanamu na watu hao, kwa sababu hao watu ni wapotofu kabisa. Kwa hivyo mtu yeyote ambaye ana ushirikiano na majini, basi huyo mtu kwa kauli ya Qur'ani, huyo mtu ni mpotofu na hatima yake ni moto wa jahannam. 7:38 Qur'ani.
7:38 Qur'ani inasema, na tukawavusha wana wa Israeli.
Naam. 38, 7:38.
7:38 Qur'ani inasema,
Naam. Na iseme
atasema Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama,
siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atasema nini?
awaambie, ingieni motoni pamoja na umma zilizopita
Awaambie, ingieni motoni pamoja na umma zilizopita kabla yenu za majini na watu.
kabla yenu za majini na watu. Kile utakapoingia umma
Wakati kile watakapoingia umma utawalani wenzao
utawalani wenzao mpaka watakapokusanyika wote humo,
mpaka watakapokusanyika wote umo, wanyuma wao,
wanyuma wao wale waliowafuata watasema kwa ajili ya wa kwanza wao waliowafuata hata wakapotea, Mola wetu, hawa ndio waliotupoteza.
Naam. Kwa hivyo hapo bado tunasikiza tu Mwenyezi Mungu anajaribu kutuelezea kwamba, kutuwekea wazi ya kwamba wanadamu na majini wakishirikiana pamoja, basi hatima yao ni moto wa Jahannam. Hebu nisomee 6:130. Naambiwa ya kwamba muda umekwisha. Kwa hivyo Qur'an imesimama pale ya kwamba wanadamu wakishirikiana na majini, basi siku ya Kiyama wataingizwa katika moto wa Jahannam. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Watu wa Mungu tunawasalimu, Bwana Yesu asifiwe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa kweli mwalimu ambaye ametoka ametufundisha kuhusu majini na hajatuambia ni Waislamu ama ni Wakristo, lakini ametufundisha kuhusu Waislamu kwa nini majini, na ametuonyesha kwamba yeyote ambaye anashirikiana na majini wote wataingia motoni. Tatizo ni kutotuambia ni Wakristo au majini ama ni Waislamu. Sasa ninataka nionyeshe kwamba majini ni Waislamu kulingana na Qur'ani, lakini kwanza kabisa ninataka tusome Qur'ani 46:29, tujenge hoja yetu hapo kwenye Qur'ani 46:29 inasemaje?
Inasema, je, wale wenye maradhi nyoyoni mwao.
Je, 46:29 msomaji inasemaje?
46:29 inasema hivi: na wakumbushe tulipokuletea kundi la majini
Watu wa Mungu, sikiliza maneno haya. Maneno haya mwenye anaambiwa ni Nabii Muhammad. Anaambiwa kwamba kumbuka tulipokuletea kundi la majini.
kuja kwako kusikiliza Qur'ani.
Kwa hivyo watu wa Mungu, kulingana na Qur'ani inasema kwamba yule ambaye alipelekewa majini wasikilize Qur'ani anaitwa Nabii Muhammad. Nabii Muhammad ni Muislamu, analetewa majini wasikilize Qur'ani. Majini hao watakuwa wa dini gani? Watu wa Mungu, lugha nyingine ni nyepesi sana. Mtu ambaye amepelekewa majini ni Muislamu, anaitwa Nabii Muhammad, ameletewa majini wasikilize Qur'ani. Wameenda kusikiliza mahubiri ya dini gani? Dini ya Kiislamu. Sasa tuulize hao majini, mliamini ama hamkuamini? Na kama mliamini, mliingia msikitini ama kanisani? Kitabu kinaitwa Suratul Jini 72:1-3, unasemaje Qur'ani?
Inasema, sema, imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini
Sema. Na pia anasema amekufunuliwa kundi moja la majini
lilisikiliza Qur'ani likisema, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu
lilisikiliza Qur'ani likisema, tumesikia Qur'ani ya ajabu inaongoza katika uongofu.
inaongoza katika uongofu. Kwa hivyo tumeamini.
Kwa hivyo tumefanyaje?
Tumeamini.
Kumbe majini waliposikiliza Qur'ani walifanyaje?
Waliamini.
Walipoamini wakawa watu gani?
Waislamu.
Wana wote wa Mungu, hii maandiko iko rahisi nyepesi. Unang'ang'ana na vitu ambavyo huwezani mtu wa Mungu.
Wakati majini yaliamini yakawa Waislamu. Sasa majini wakati yalikuwa Waislamu yako msikitini. Yako msikitini. Kwa nini? Kwa sababu wakati Waislamu wanaamini na majini wakiamini, wote kundi hilo linaingia msikitini. Kwa nini linaingia msikitini? Nisaidie kitabu cha Qur'ani. Ngapi? Nataka nitumie. Nisaidie 40, 46. Piga 46 aya yake ya 9. Qur'ani inasemaje? Watu wa Mungu, sikia maneno haya ili usikilize kwamba kumbe watu ambao wanaitwa Waislamu na majini ni marafiki, ni marafiki kweli kweli. Inasemaje msomaji?
Ni katika 46:9, kitabu ni cha Qur'ani.
Piga hadi 10, inasemaje?
Sema, mimi si kiroja mpya katika mitume, wala sijui nitakavyofanywa mimi wala mtakavyofanywa nyinyi.
Sema. Endelea. Safiri.
Sifuati ila yaliyofunuliwa kwangu,
Sifuati ila yaliyofunuliwa kwangu.
na sikuwa mie lolote ila mwonyaji. Inasema, sema, mimi si kiroja mpya katika mtume,
Ehe. Sema. Nabii anasema yeye si kiroja mpya katika mitume.
wala sijui nitakavyofanywa mimi wala mtakavyofanywa nyinyi.
Watu wa Mungu, sikiliza andiko hili. Nabii anasema yeye si kiroja mpya katika mitume, lakini hajui jinsi watakavyofanywa ama yeye atafanywaje. Sasa tuulize, anazungumza na nani? 49 aya yake ya 10. Qur'ani inasemaje? 49 aya yake ya 10 inasemaje? Ehe.
Inasema, kwa hakika Waislamu wote ni ndugu,
Kwa hakika Waislamu wote ni ndugu.
basi patanisheni baina ya ndugu zenu.
Watu wa Mungu, angalia, majini wameamini. Nabii anasema yeye si kirojo mpya. Qur'ani imemaliza ikisema Waislamu wote ni ndugu. Kwa hivyo kama Waislamu majini na Waislamu wanadamu wakiunganika pamoja wanaitwa ndugu. Kwa hivyo Waislamu ndugu zetu ni ndugu za majini walioamini. Sasa hao wenye waliamini watamalizia wapi? Qur'ani 18 aya yake ya 50. Watamalizia wapi? Qur'ani 18 aya yake ya 50. Qur'ani inasemaje?
18:50 ni kitabu cha Qur'ani.
Inasemaje?
Nakumbukeni tulipowaambia malaika,
Kumbukeni tulipowaambia malaika sujudieni Adam,
sujudieni Adam, basi wakamsujudia isipokuwa Ibilisi.
basi wakamsujudia isipokuwa Ibilisi.
Yeye alikuwa miongoni mwa majini
Yeye alikuwa miongoni mwa majini.
na akavunja amri ya Mola wake.
Kumbe watu ambao wanaitwa Waislamu pamoja na majini wataitwa ndugu, lakini wakati wameitwa ndugu wanaingia katika kategori ya wa majini waliokataa kutii amri ya Mwenyezi Mungu. Ni ila hatukufanya tafsiri ya majini ni nini. Majini si Mungu hakuumba majini, aliumba malaika. Malaika wakati waliasi wakaitwa majini. Mungu hakuumba shetani, aliumba malaika. Wakati malaika alimpinga Mungu akaitwa shetani. Shetani ni sifa, majini ni sifa ya kuasi. Yeyote ambaye ameasi anaitwa shetani ama anaitwa jini. Kwa hivyo jini ni kiumbe aliyeasi Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wakati umeasi unaitwa, unakuwa na sifa ya shetani. Kwa hivyo tumepata kwamba wale ambao wanaitwa malaika wakati waliasi wakaitwa majini.